Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo nakuletea ni katika masuala ya kiusajili kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili linalotarajiwa kufunguliwa tarehe 16 mwezi huu mwaka 2024. Unaambia kwamba Transfer News, YANGA yaingilia dili la Aishi Manula kwenda Azam FC. Taarifa za ndani ambazo zimetufikia mapema hii leo ni kwamba golikipa wa Simba Sports Club Aishi Manula baada ya kushindwa kusafiri alfajiri ya juzi kwenda Algeria amekutana na mabosi wa YANGA Sports Club mchana wa jana na wamefanya mazungumzo ambayo inasadikika yamekwenda vizuri. Aishi Manula ambaye aliongeza mkataba wa miaka mitatu ambao unamalizika mwaka 2025 alianza kutafutwa na Azam FC kwenye dirisha kubwa la usajili na dili lake kushindwa kukamilika, hivyo kuwafanya viongozi wa YANGA kuanza kuangalia uwezekano wa kuinasa saini yake, na dili hili linaelekea pazuri baada ya kukutana na viongozi wa YANGA siku ya jana. Sababu kubwa ambayo inapelekea urahisi wa Manula kuondoka Simba ni kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya klabu ya Simba, huku Simba ikiwa na magolikipa 6 ndani ya msimu huu na yeye kushindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, vile vile kukiwa na sintofahamu ndani ya uongozi wa Simba kuhusiana na hatima yake kusalia ndani ya Simba. Yes, hii ni moja ya taarifa kubwa zaidi ambayo inazidi kutikisa katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tukitazama, wapo wadau mbalimbali ambao wamelizungumzia swala hilo. Anaitwa Saint Ability anasema hivi, hii YANGA yangu soon itanishinda, kwamba hii YANGA yangu itanishinda soon. Anaitwa Luchembai anasema hivi, sasa huko YANGA atamweka benchi Diala, shida iko pale pale, afanye mazoezi kwa bidii, namba haiji hivi hivi. Anaitwa Official Mustafa Saidi anasema hivi, aende tu duka hilo watakuja kulikataa. Anaitwa Maku J Ala anasema hivi, aende tu. Anaitwa Lewis 2023 anasema hivi, aende tu. Yes, comment ni nyingi, wote wanasema aondoke. Huyu anaitwa Mess Omi anasema hivi, kirusi hicho kiende kiende kwa masnichi wenzake. Naomba viongozi wa Simba msije kuingia kwenye mfumo wanakujambishieni ili muongezee mkataba wazidi kumtumia duka lao. Hizo ndio taarifa kubwa zaidi ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii zikimhusisha Aishi Manula kutua upande wa YANGA. Usajili huu kama ukamilika unachukuliaje? Share katika upande wa comment, mimi comment section. See you next time. Bye.